Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anamshambulia sana Harmonize. Of course amekuwa anafanya hivyo kwenye interviews ambazo anafanya, na kama umetembelea leo kwenye akaunti yake ya Instagram kuna ile cover mbaya ambayo aliiweka kuhusiana na ile ngoma yake ambayo anasema anataka kuitoa kuhusiana na Harmonize. Ngoma inaitwaje hatuwezi tukasema hapa kwa sababu ni maneno mabaya sana kusema tukaendelea kuyatamka, lakini so far ukienda kwenye Instagram yake utakuta ameweka hiyo cover. Sasa hajaishia hapo, leo ameongeza tena posti kwa kuweka picha ya Sarah alafu akaandika "tag this beautiful girl." Unafahamu kwa yeye tena kuanza kumposti ex wife wa Harmonize ni kitu ambacho tu anafanya kama kumchokonoa tena ama kumchokoza Harmonize kama ambavyo amekuwa akifanya mara zote, kumponda Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Unafahamu yeye anajiita Chawa, Chawa Pro Max, Chawa mwenye Pro Max, na amekuwa haoni tabu sana kujiweka wazi hivyo kama yeye ni chawa, anamsupport sana Diamond, na ndio maana mtu yeyote yule ambaye atakuwa against Diamond ama yeyote ambaye atamshambulia mtu wa WCB, basi Baba Levo atadili naye. Unafahamu kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Harmonize na Rayvanny huko kwenye mitandao ya kijamii. Sallam SK naye amekuja kuongeza hapo, Baba Levo naye amechip in hapo kuonesha kwamba yes, na yeye ni miongoni mwa watu ambao hawawezi kukaa kimya, lazima wamjibu Harmonize. Kwa hiyo amefanya hivi ikiwa tu kama ni sehemu ya kuendelea kumkejeli Harmonize, kwa sababu unafahamu Sarah tangu ameachana na Harmonize yuko na maisha yake, anaendelea na maisha mengine kabisa. Kwa hiyo yuko huru pengine kuingia kwenye mahusiano mengine kama ambavyo Harmonize amefanya kwa Kajala.
Yeah, huo unaitwa uchokozi. Umeona uchokozi. Na unajua kwa kawaida mwanaume kama ukiwa na mke wako alafu mkaja mkaachana, lazima unavyoona mtu anafanya kitu kama hichi kidogo huwezi kufurahia, unaona. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa kuendelea pengine kumchokoza Harmonize, kumuumiza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaelewa kabisa Baba Levo anaendeleza, kwa sababu unajua muda kuna wakati fulani hivi alikuwa akimshambulia sana Harmonize, kamshambulia sana, alafu ikaja kama vile akaja akaacha, akasema hapendi tena kumzungumzia Harmonize kwenye interview zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tena kama vile kafungulia koki, ameanza upya tena mashambulizi yake, na kama hivyo anamposti mke aliyekuwa mke wa Harmonize na kuambia watu wamtagi mrembo huyo. Unaona kabisa ni lengo la kumchokoza tu Harmonize.
Anyway, comments zimekuwa ni nyingi sana hapa, watu wengine wanamponda, wengine ndio hivyo wanaishia tu kucheka kwa hiki ambacho amekifanya Baba Levo. Hopefully hata wewe utakuwa na mengi sana ya kumwambia Baba Levo ama kama mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, ndio uwanja wako pekee ambao unaweza ukaweka maoni yako na vitu vingine kama hivyo. Alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.